Mtu wa Mungu, Bwana Yesu na apewe sifa sana. Karibu katika ibada ya Pambazuko, ibada ambayo inakujia kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa asubuhi kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata nafasi nzuri ya kuweza kuanza siku na Bwana. Ndani ya ibada hizi tunakuwa na vipengele viwili vikubwa, ambapo cha kwanza ni kujifunza neno la Mungu, ambapo humo tunahakikisha kwamba tunajiongezea maarifa ya huyu Mungu wetu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Haya ni maneno ya Mungu akikiri ya kwamba binadamu wengi wanakosea sana na kupitia changamoto nyingi sana kwa sababu hawana maarifa ya neno lake. So kwa kulitambua hilo, ndiyo maana tunakuwa na huu wasaa mzuri wa kuweza kulitafakari neno la Mungu. Lakini pia kipengele cha pili ndani ya ibada hii ni maombi. Tunamuomba Mungu kila siku ili akapate kutuangazia njia zetu, akapate kutuongoza kwenye kazi, biashara na yale yote ambayo tunayatenda katika kila siku husika. So, karibu sana sana sana. Natumai ya kwamba umeamka salama na labda ninapozungumza saa hii upo tayari ofisini ama ndo unajiandaa kuelekea ofisini. Basi ingia nami katika ibada hii, twende sote tangu mwanzo hadi mwisho, huku naamini ya kwamba katika siku hii ya leo Bwana atakwenda kufanya kitu kizuri katika maisha yetu sote kwa pamoja. Naizungumza nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel Mpungu. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la The Eagles House lililopo hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ikiwa ungetamani kuwasiliana na mimi, nina uwezo kupatia nafasi hiyo kupitia nambari yangu ya 0760602255. Unaweza kuitumia namba hii kuzungumza nami kwa ajili ya ushauri wa jambo lolote. Una mambo yanakusumbua, unatamani mtu wa kuzungumza naye akushauri na kukupatia maombi, basi una uwezo kunitafuta. Tutaomba pamoja, tutazungumza, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitaweza kukushauri mambo ambayo yatakusaidia wewe kuvuka hapo uliko. Huna haja ya kufanya maisha peke yako peke yako. Huna haja ya kustruggle kufanya maamuzi wakati unaye mtu anaweza kukushauri na kuomba pamoja nawe. Na mtu mwenyewe si mwingine bali ni mimi. So, nipigie 0760602255, tutaweza kuzungumza ama niandikie ujumbe mfupi wa maandishi. Lakini pia una uwezo kunipata katika mitandao ya kijamii kwa jina la Gadiel Mpungu. Ukifika huko, follow na subscribe ili tuende sote pamoja katika vitu vyote ambavyo naviposti katika mitandao hiyo ya kijamii. Siku hii ya leo, kwa dakika hizi ambazo tuko nazo, ninataka nizungumze juu ya habari ya Roho Mtakatifu. Somo langu nimelipatia jina Roho Mtakatifu Msaidizi Wetu. Na nitasoma kitabu kile cha Yohana mlango 14 mstari wa 15 hadi wa 19, na baadaye nitasoma Yohana hiyo hiyo 14 mstari wa 26. Maandiko haya mawili yanatupatia foundation ya yale ambayo Bwana anataka niseme nawe siku hii. So Yohana 14, 15, 19, Biblia inasema, mkinipenda mtashika amri zangu. Huyu ni Yesu anazungumza. Nami nitamuomba Baba, naye atawapeni msaidizi mwingine atakayekaa nanyi milele. Yeye ni Roho wa ukweli. Ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu hauwezi kumuona wala kumjua. Lakini ninyi mnamjua kwa sababu anabaki nanyi na yu ndani yenu. Sintowaacha ninyi yatima, nitakuja tena kwenu. Bado kidogo na ulimwengu hautoniona tena, lakini ninyi mtaniona, na kwa kuwa mimi ni hai, nanyi pia mtakuwa hai. Yohana 14:26 inasema, lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Nitarudia. Lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Baba, ninasema asante kwa nafasi hii nzuri ambayo umetupatia ndani ya ibada yako ya kuweza kulitafakari neno lako. Sema nasi, tuna kiu na shauku ya kukusikia. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Asubuhi hii ya leo, ndugu yangu, nataka nikukumbushe juu ya habari za Roho Mtakatifu. Na kama sikukumbusha, basi nikuambie kama hujawahi kusikia habari zake kwa kina, ya kwamba sisi tunaomwamini Kristo Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumependelewa, tumepewa msaidizi ambaye kazi yake inajieleza katika kitabu cha Yohana 14:26. Kazi yake ni kutufundisha kila kitu na kutukumbusha yote tuliyoambiwa na Mungu, ama waweza kusema na Yesu Kristo. Si ukweli huu unapaswa ujue ili uweze kufunguliwa dunia kwa namna nyingine. Nimekuwa nikishuhudia watu wengi wakijaribu kupata majibu ya maswali yao peke yao, wakidhani ya kwamba yanaweza kupatikana. Lakini ukweli ni kwamba kuna sehemu binadamu sisi tunaishia, kuanzia kwenye mambo ya kiroho hata kwenye mambo ya kimwili. Hatuwezi kufanya maisha peke yetu bila assistance fulani, bila msaada fulani. Ndio maana kuna malaika, lakini pia zaidi ndio maana kunaye Roho Mtakatifu. Nilishawahi kusema ya kwamba anything that we see in a physical world inaanzia in a spiritual world. Lolote unaloliona katika ulimwengu huu wa nyama huwa linaanzia na kutendeka katika ulimwengu wa kiroho ama ulimwengu wa roho. So haya yahusuyo mambo ya ulimwengu wa roho na yale ambayo yahusuyo maisha yetu, kwa maana ya kwamba kujua na kupata majibu ya mafumbo na maswali ya maisha yetu sisi kama binadamu, yanamuhitaji sana Roho Mtakatifu. Yeye yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi, yupo kwa ajili ya kutuongoza, yupo kwa ajili ya kutufungua mawazo na kutuonyesha vile ambavyo kwa macho ya nyama haviwezi kuonekana. Naweza kusema kwamba Roho Mtakatifu ni macho yetu ya rohoni, ni mdomo wetu. Biblia inasema kuna saa hutusaidia kuomba kusikotamkwa. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi kuweza kunavigate haya yanayoitwa maisha in a way that hatuto struggle na kusumbuliwa na hivi ambavyo vinatusumbua kwa sasa. Sijui kama ushawahi kuona kuna saa unataka kutenda jambo, kuna kitu kinazungumza na wewe, Inakwambia hapana, jambo hili no, don't do it. Unataka kwenda outing na marafiki zako, unasikia ndani anakwambia Roho Mtakatifu, hapana, usiende. Alafu unapotii unashangaa kesho asubuhi unaambiwa, oh, wale walioenda klabu siku ile, marafiki zako walioenda klabu jana waligombana bwana, na walipogombana mmoja akapigwa chupa akaumia sana, ikabidi wapelekwe hospitali na wale wengine wakapelekwa polisi. Ishakukuta jambo hilo? Ama unataka kusafiri alafu ghafla unabadilisha muda wa kusafiri ama gari ambayo unataka kusafiria, unachukua lingine la saa nyingine, na baadaye unaambiwa gari fulani lile la asubuhi ama lile la mchana ama lile la usiku ulitaka kupanda lilipata ajali sehemu fulani. Na unasema oh my goodness, machale yangu yalinicheza. Yaani kuna kitu kwa kinaniambia tu moyoni, usisafiri, usisafiri. Hicho kitu sasa kinaitwa Roho Mtakatifu. Ukiweza kumsikiliza, kumjua na kumsikiliza na kumtii Roho Mtakatifu, hatoishia tu kuonyesha hivyo vitu vidogo vidogo. Anasema Yohana ya kwamba atakufundisha. Atakufundisha vitu vingi vingi vingi. In a way, ukiongea tu na mtu utashangaa unamjua mtu hata kabla hajamaliza sentensi yake. Ukimwangalia tu hivi mtu unajua huyu ni muongo, huyu ni mkweli. Why? Kwa sababu unaye Roho Mtakatifu ndani yako, anakushuhudia. Amekupa knowledge ya kuweza kuwajua watu. Unaenda unapewa contract fulani ya kibiashara na mtu. Kwa kuwa unaye Roho Mtakatifu, hu struggle kufikiria sana kwamba hapa wanamaanisha nini, hapa wanamaanisha nini, ama kujiuliza sana kwamba hivi kweli niingie kwenye hii mkataba ama nisiingie. Why? Kwa sababu immediately unapopata ile contract, Roho anaanza kuzungumza na wewe. Something is fishy kwenye hii contract, achana nayo. Najua kibinadamu unaweza kuambia, lakini jamani, sasa naachaje kazi nzuri? Unasikia rohoni inakwambia, acha. Anakuja mwanamume anakwambia, dada, ninakupenda, nataka kukuoa. Kijana ana kila sifa ambayo ulikuwa unahitaji. Handsome, ana pesa, ana kazi nzuri, gari nzuri, ananukia, ananukana vizuri. Sema, Mungu anipe nini? Lakini kuna kitu huko ndani kinakwambia, ngoja kwanza. Ukiweza kukitii kitu kile, baadaye unasikia, yule jamaa kumbe ni mume wa mtu bwana, ameoa, ameacha mke wake mkoani huko. Ama kumbe tabia yake ni kuwarubuni wasichana wadogo wadogo marika kama ya kwako. How utaweza kujua mambo hayo makubwa yaliyojificha? It's through Holy Spirit. Yeye yupo kwa ajili ya kutufundisha, kutukumbusha na kutushuhudia mengi yanayoendelea nyuma ya macho yetu. See, wakati wowote nilipotumia akili yangu, so this is my testimony, kufigure out stuff, nilishindwa. Nilipojaribu kupambana kwa akili zangu, nilishindwa. Lakini nilipoamua kumtumia Roho Mtakatifu anisaidie kuelewa maswali na mafumbo ya maisha ambayo nilikuwa nayapitia kwa wakati husika, nilipata majibu. Na kwa majibu hayo nikawa na amani kwa wakati ambao sikuwa na amani, nikawa na subira kwa wakati ambao nilikuwa natakiwa nifanye maamuzi fulani fulani, na nikajikuta ya kwamba maisha yanakuwa mepesi kwa sababu Situmii akili yangu pekee. Yesu alijua tunahitaji msaidizi, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi, una vita nyingi zinazoendelea ambazo either you acknowledge it or you don't, zipo tu pale. Shetani anapambana usiku na mchana kutuangusha, kutufelisha, kutufanya tuende kinyume na Mungu, na kisha mgeukie Mungu awambie, kiko wapi watoto wako? Angalia, angalia, angalia wanavyokosea. Hao wanaita watoto wako wako wapi? Angalia. But when we have a Holy Spirit, anatusaidia sisi kuyafanya maisha yawe marahisi na tutende sawa na kumpendeza Bwana. Roho Mtakatifu ndio yule anayekusaidia hata ukisoma Biblia unaielewa na husinzii, ndugu yangu. Roho Mtakatifu ndio yule anayekusaidia hata ukiomba una uwezo wa kuomba masaa 3, 4, 5. Why? Kwa sababu anakupatia knowledge hata ya yale yaliyopo mbele yaliyojificha. Anakufunulia hata yale ambayo hukudhani yatatokea katika maisha yako. Na Biblia inasema anakusaidia kuomba na kuugua kusikotamkwa. Kwa kuwa yeye ni Roho, ana uwezo wa kwenda hata miaka 50, miaka 100 mbele yako na kuona kizazi chako cha tatu kitakuwaje. And sometimes you need to pray for your grandkids, you need to pray for your great grandkids. Kuna kitu kitawatokea huko. Kibinadamu ni ngumu kumkumbuka mjukuu ama kitukuu chako kumwombea, lakini kwa sababu you have Holy Ghost, my goodness, unajishangaa katika maombi yako, unasema Baba, naomba wakumbuke watoto wangu, wakumbuke uzao wangu, kumbuka wajukuu zangu, kumbuka vitukuu vyangu watakapozaliwa, Bwana uwapiganie. No, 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 sio kwa akili zako my dear brothers and sisters, ni kwa sababu Holy Ghost amekusaidia kukumbusha kuwaombea watoto wako na wajukuu zako. Unasoma, wenzio wanapambana kusoma, wanapambana, wanaenda back and forth kwenye vitabu, lakini Roho Mtakatifu anakuambia soma peji ya 52, soma chapter hii hapa. Unaingia kwenye mtihani, my God, it is exactly kile ulichokisoma. Sio kwa ujanja wako, ni huyo msaidizi sasa anakuwa amekutonya. Roho Mtakatifu ndio yule anayekusaidia, nimesema mwanzo, kuwajua watu. Unaona huyu mtu amenikwaza, sawa, lakini kitu kinakushuhudia kwamba pamoja na kukukwaza, endelea kukaa na huyu mtu, endelea kuongea na huyu mtu, endelea kumvumilia mtu. Ana mafanikio yako ama anapaswa kuwa sehemu ya maisha yako. Kibinadamu usingeweza kumsamehe, usingeweza kumpa second and third chance, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu anayajua yale ya mbele na ya sirini, anakufundisha na kukwambia no, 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 msamehe. Watu wengi wamepoteza watu wa maana kwa sababu ya kufanya maamuzi wakitumia akili zao pasipo kumtumia Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekosa deals mbalimbali za biashara kwa sababu ya kutumia akili zao kufanya presentation. Yo, ukimshirikisha Roho Mtakatifu unajikuta unafanya presentations, unafanya deals in a way ambapo watu wote wanashangaa umewezaje kuyafanya haya. Ni kwa sababu unakuwa umetap in to the spirit, na Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hawa watu wanataka kusikia nini kutoka kwako. Immediately anakushushia zile nondo, yale maarifa. Ukienda ukisimama pale mbele wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Wanakupatia ile kazi.
Mtu yeyote ambaye anamcha Mungu, anamwamini Mungu, hupaswi kupuuza uwepo wa Roho Mtakatifu. So asubuhi hii ya leo nataka mimi na wewe tuanze kupractice kumuita Roho Mtakatifu awe ndani ya maisha yetu, kumactivate ndani ya maisha yetu, ili tunapofanya kila kitu tufanye naye, na haya maisha akatusaidie kunavigate accordingly to God's plan. Because he knows kile ambacho Mungu anataka and he knows kile ambacho Mungu amekuwekea kwa your life. So ukimacknowledge na kumkaribisha kuongoze, atakusaidia sana wewe kuweza kutenda yale yanayotakikana na kuomba pia sawa na vile ambavyo Mungu amekuandalia maisha yako ya leo na hata hapo mbeleni. Roho Mtakatifu ni topic kubwa sana. Kwa kifupi leo tuishie hapo, lakini Mungu akitupatia nafasi tutazungumza tena na tena kuhusu yeye. Yupo kutusaidia, yupo kutukumbusha, yupo kutufariji wakati wa huzuni. Bwana, kuna saa tunakuwa na huzuni, tunakuwa na sintofahamu ya kwamba itakuwaje kuhusu haya maisha, lakini yeye anajua namna ya kutusoothe our hearts. Anajua namna ya kupooza mioyo yetu endapo tukimkaribisha na kumwambia Roho Mtakatifu, I'm tired, help me out. Immediately utashangaa unaanza kupata peace of mind. Hujui ufanye nini, maisha ni magumu, mwambie Roho Mtakatifu, help me out, nisaidie kuomba sahihi, nisaidie kunionyesha nifanyeje. Utashangaa unaanza kupata mbinu na njia za kuweza kutatua changamoto unazozipitia na maisha yako yanakuwa bora zaidi. My God, endapo tukijua kumtumia Roho Mtakatifu, wote tukiamini na tukaanza kumtumia na kumwambia atuongoze, lo, maisha yetu yatakuwa bora sana, yatakuwa bora sana. Amen. Haya, tuombe. Holy Ghost, tumezungumza habari yako leo. Tumezungumza juu ya ustadi na uelewa na nguvu na hekima ulizo nazo. Asante kutukumbusha. Asante kwa kazi unaoifanya ya kutuelimisha hata kumjua Mungu kwa mapana yake na kuijua dunia na kuyajua maisha kwa marefu yake. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, neno hili la kukuhusu wewe lisiondoke ndani ya mioyo yetu. Siku zote tuliishi na zidi kusogea karibu nasi, zidi kutufundisha. Hatuwezi maisha peke yetu. We need your help, Holy Ghost. We need your help in doing decisions about our marriages, about our relationships, about our families, about everything that we have. Tunahitaji msaada wako. Tusaidie sana. Zaidi ya yote, Bwana Yesu, tunapoenda kuianza siku hii ya leo, tusaidie tuone mkono wako tangu mwanzo hadi mwisho. Again, Roho Mtakatifu, tuongoze, tujue wapi tufanye nini, wapi twende, ili kuweza kuwa na productive day. Na wakabidhi watoto wako mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Waongoze hawa, waongoze hawa watoto wa Mungu, waelekeze wapi kuna pesa yao, wapi kuna mafanikio yao, in the mighty name of Jesus Christ. Waepushe na ajali, waepushe na watu ambao hawawafai, waepushe na watu ambao wataharibu destiny zao kwa namna moja ama nyingine. Bring to them destiny helpers. Wasaidie kuwaona na kuacknowledge. Wasaidie kuyaona maisha Kwa namna nyingine. Lile fumbo la maisha wafumbulie ili wafanikiwe na kuishi sawa na mapenzi yake Baba. My God, zaidi ya yote wafunikwe na damu ya Yesu. Wabarikiwe sana hawa, siku yao ikawe bora sana, maisha yao yakawe ya neema. Oh, wakaone nguvu za Mungu zikiwafunika na kuwabarikia. Ni katika jina kubwa la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la yule Mgalilaya mtembea juu ya bahari, ninaomba na kuamini kwa dhati ya moyo. Amen and amen and amen. Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.